Mbele yetu kuna meza ya Bwana. Hii meza ya Bwana si kama ulivyoizoea. Hii meza ya Bwana ni agano. Ni agano kati yetu na Mungu. Ni agano kati yetu na Mungu. Biblia inasema damu ni imwagayo ni damu ya agano jipya. Kwa hiyo damu ya agano jipya ni damu ya kila mtu ambaye ameweka ndani nia yake ya kumtumainia Mungu siku zote za maisha yake. Damu hii ya agano, leo hii tunafunga siku ya saba ya maombi. Tunafunga agano na Mungu katika mwendo wa miezi 7 iliyoko mbele. Tunatamani Bwana akawe ni Mungu wetu na akawe ni Mwokozi wetu. Kwa hiyo chakula hiki unachokula leo, na ndiyo maana wewe ambaye labda umekuja una madhabahu nyingine, sikuruhusu kusogea hapa. Ambaye una waganga, wengine una madawa ya waganga, hapa usisogee. Hili ni agano. Agano na agano haviwezi vikakaa pamoja. Lazima moja livunjike, moja lisimame. Wewe ambaye hauna nguvu za kiganga, wewe ambaye hauna waganga unaowategemea, sogea kwenye madhabahu kwa ajili ya kuchukua agano jipya la Bwana. Hii ni chakula ambacho wana wa Israeli walifunga agano wanapotoka Misri usiku ule. Ule usiku walikula chakula kama hiki wanapotoka. Tunatoka kwenye maombi ya siku 7, lazima tutoke na agano la Bwana. Damu hii tunaipaka kwenye mioyo yetu kama damu ya agano, na mwili huu kama mwili wa Kristo, mwili wa agano. Kwa hiyo unacho kitu cha kusema, na unapokuja kwenye kushiriki hapa usije kibubu, mwambie Bwana unataka nini. Mwambie hii damu ya agano ikafanye kitu gani. Waliposhiriki damu ya agano iliwafanya watoke kwenye nchi ya utumwa usiku ule ule. Biblia inasema waliposhiriki kile chakula, majeshi ya Bwana yakatoka Misri. Chakula hiki ni cha kutoka Misri. Wewe ambaye uko ni majeshi ya Bwana, una shida yoyote? Sikiliza wana wa Mungu, tulikula meza ya Bwana kwa desturi na kawaida ya kidini, hatukuona matokeo. Kula chakula cha Bwana kwa mwongozo wa Roho Mtakatifu, utayaona matokeo makubwa. Usishiriki tu kwa sababu wewe ni Mkristo, ila shiriki ukiwa na agano.
Yes.
Biblia inasema walikuwa wanaitwa watumwa Misri miaka yote, miaka 430.
Yeah.
Waliitwa watumwa wa Musa, waliitwa watumwa wa Farao, wana jeshi la Musa, lakini ni watumwa wa Farao.
Yes. Yeah.
Lakini walipokula chakula cha kutoka kilichoelekezwa na Bwana, hawakuitwa watumwa tena.
Yes. Oh, yes.
Wakaitwa usiku ule ule majeshi ya Bwana yakatoka.
Yeah.
Kumbe ndani ya meza ya Bwana walioshiriki ikavua utumwa ikawavika majeshi.
Amen.
Ikawavua utumwa ikawavika makombati.
Yes.
Ikawavua utumwa ikawavika mavazi ya wanajeshi, na likaitwa jeshi la Bwana.
Amen. Yeah.
Tangu saa ile na dakika ile likaitwa jeshi la Bwana.
Oh, yes. Yeah.
Tokea lilipotoka halikuwahi kushindwa.
Ndio.
Unapokuja kula meza ya Bwana, ukubaliane kutokushindwa.
Yeah. Oh, yes.
Ukubaliane kutokukaa chini ya Misri tena.
Yes.
Ukubaliane kutokukaa chini ya Farao tena.
Yes.
Utayaona matokeo mahali hapa.
Ah.
Unayetaka kushiriki hii meza ya Bwana, njoo kwa namna ya ajabu. Nataka nikwambie hii meza ya Bwana imebeba kutengeneza matumbo ya uzazi ya watu wasiozaa.
Yes. Amen.
Imebeba kutengeneza matumbo ya uzazi ya watu wanaoharibu mimba.
Yeah. Yes.
Imebeba kuponya kila unachofikiria. Wewe njoo ushiriki kwa imani.
Yes.
Hili ni tendo la imani.
Oh, yeah.
Ukitazama walipokula mikate, hata Yesu anapowanywesha mikate siku zote huwa anasema hawakunywa damu ya Yesu.
Yeah.
Yesu alipotengeneza meza ya Bwana mara ya mwisho, ule usiku wa meza ya Bwana, damu yake ilikuwa bado haijamwagika bado.
Yes. Yeah.
Alikuwa bado hajaenda msalabani bado.
Ndio.
Alikuwa bado hajamwaga damu bado.
Yeah.
Lakini anapokula na wanafunzi anasema hii ndiyo damu yangu imwagikayo.
Amen, amen.
Lugha ya imwagikayo maana yake tangu sasa inamwagika, sio itakayomwagika kesho.
Yeah.
Ni damu yangu imwagikayo kwa ajili ya dhambi, kwa ajili ya uovu.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo walikula mkate, walikula tunda la zabibu, lakini kwa imani ilikuwa ni damu ya Yesu na ulikuwa ni mwili wa Kristo.
Amen, amen.
Biblia inasema ulaye mwili wangu ataishi, aulaye mwili wangu yuna uzima.
Yes. Amen.
Njoo kuisogelea meza ya Bwana katika imani. Acha kusema tulishiriki jana, leo hii ni nyingine kabisa.
Yes.
Hii meza ya Bwana leo ni ya tofauti kabisa. Unataka matokeo, isemeshe na Bwana atafanya kwa ajili yako.
Amen.
Meza ya Bwana kwa mujibu wa madhabahu ya Shalom, tunashiriki na watoto wetu, kwa maana watoto wetu ni wana wa maagano, ni wana wa agano la Mungu. Hatuwaachi Misri. Musa alikataa kuacha watoto wake Misri, na sisi hatuwaachi Misri.
Kama ni damu ya agano, tunawafungia agano toka wanaweza kuanza kula, wanafunga agano.
Ndio. Yes.
Toka wanaweza kuanza kumeza, wanafunga agano. Na ndio maana lile agano walikula Misri, mtoto yeyote aliyetahiriwa, na wana wa Israeli walikuwa wanatahiriwa siku 8, wanatahiriwa.
Amen.
Kwa hiyo siku 8 waliweza kula chakula kile. Ukija kwetu sisi siku 8 bado mwanamke yuko ndani anaugulia maumivu yake, lakini bado tunamnyima meza ya Bwana. Meza ya Bwana ni fungu la agano.
Oh yes.
Tunashiriki na watoto wetu. Na unaposhiriki na mtoto wako usithubutu kumpeleka kwa waganga wa kienyeji.
Amen, amen. Yeah.
Lile agano litamfumua ndani, lile agano litamharibu ndani. Agano na agano halikai mahali pamoja.
Oh yes.
Lazima moja lishuke, moja liinuke juu.
Yes.
Lazima moja lipigwe, moja liinuke juu. Kwa hiyo hili ni damu ya agano, tunashiriki na watoto wetu.
Ndio. Oh yes. Amen.
Na tunaposhiriki mahali hapa, tunashiriki tukiwa katika uwepo wa Roho Mtakatifu, tukiwa katika wingu la Roho Mtakatifu.
Yes. Amen.
Usishiriki katika ukame.
Yeah.
Utakuja hapa ukiomba, utachukua mkate, utachukua kikombe, huku naendelea kuomba, maana tunahitaji Mungu ambaye ahuishe hiki chakula ili Bwana afanye.
Yeah. Yes. Yeah. Amen.
Ukifika hapa ukikuta nguvu zinakuishia, wako watendakazi watakudaka, usiogope. Hii ni nguvu ya agano.
Oh yes.
Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Karabo sheketerebos. Riparababarabos. Sema e Roho Mtakatifu.
Ee Roho Mtakatifu.
Sema e Roho Mtakatifu.
Ee Roho Mtakatifu.
Leo ni tarehe 7 ya mwezi wa 6.
Ni tarehe 7 ya mwezi wa 6.
E Bwana, e Bwana, tunatoka kwenye maombi yetu ya siku 7.
Ee Bwana. Ee Bwana, tunatoka kwenye maombi yetu ya siku 7.
Na leo Bwana, ninashiriki agano lako likatembee nami, likatembee nami.
Na Bwana, ninashiriki agano lako likatembee nami, likatembee nami.
Siwezi kujitetea mbele ya adui, siwezi kujipigania mbele ya watesi.
Siwezi kujitetea mbele ya adui, siwezi kujipigania mbele ya watesi.
Naomba unipiganie.
Naomba unipiganie.
Hii damu yako na huu mwili wako ninaoushiriki, ukatengeneze ndani ya maisha yangu, ukanipe sura nyingine, ukanipe kibali, ukanipe muonekano mwingine katika jina la Yesu.
Hii damu yako na huu mwili wako ninaoshiriki, ukatengeneze ndani ya maisha yangu, ukanipe sura nyingine, ukanipe kibali, ukanipe muonekano mwingine katika jina la Yesu.
Yale malango yaliyofungwa yakafunguke kwa jina la Yesu.
Yale malango yaliyofungwa yakafunguke kwa jina la Yesu.
Kama ambavyo malango ya Kimisri yaliachia mbele ya sadaka ya meza ya Bwana, ya meza ya Bwana, nami ninashiriki yale malango yakaachie, malango ya ukoo, malango ya magonjwa, malango ya mateso, malango ya huzuni, yakaachie katika jina la Yesu.
Kama ambavyo malango ya Kimisri yaliachia ya sadaka ya meza ya Bwana, ya meza ya Bwana, nami ninashiriki yale malango yakaachie, malango ya ukoo, malango ya magonjwa, malango ya mateso, malango ya huzuni, yakaachie katika jina la Yesu.
Ninatoka kwa ushindi, ninatoka kwa ushindi katika jina la Yesu.
Yanatoka kwa ushindi, ninatoka kwa ushindi katika jina la Yesu.
Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba wakati unasogea.
Karabasaka repokoria mandarabaka.
Anasemaje? Huyu nimeshuka kutoka mbinguni. Basi Yesu akajibu akawaambia, msinung'unike ninyi kwa ninyi. Hakuna mtu awezaye kuja kwangu asipovutwa na Baba aliyenipeleka, nami nitamfufua siku ya mwisho. Imeandikwa katika manabii. Naruka hapo kidogo, naenda 47. Amini amini nawaambia, yeye aaminiye yuna uzima wa milele. Mimi ndiye chakula cha uzima. Baba yenu waliila mana jangwani wakafa. Hiki ni chakula kishukacho kutoka mbinguni, kwamba mtu akile wala asife. Mimi ndimi chakula chenye uzima kilichoshuka kutoka mbinguni. Mtu akila chakula hiki ataishi milele. Na chakula ninachotoa mimi ni mwili wangu kwa ajili ya ulimwengu mzima. Ninakwenda ile 58. Hiki ndicho chakula kishukacho kutoka mbinguni, si kama mababa zenu walivyokula wakafa, bali akilaye chakula hiki ataishi milele. Maneno hayo niliyo aliyasema katika sinagogi alipokuwa akifundisha huko Kapernaumu. Kama unaamini damu ya Yesu ilikuja kusafisha dhambi, na ilikuja kubeba magonjwa, na ilikuja kubeba uharibifu, na ilikuja kutangaza mwanzo mpya, na ilikuja kuwafanya watu waliokuwa dhambini waitwe wana wa Mungu. Ilikuja kuwaleta waliokuwa na Karibu na kufa wakainuka tena. Amini neno hili ya kwamba unakwenda kushiriki meza ya Bwana, na kwa kadiri unavyoshiriki hii meza, kuna vitu damu hii inakwenda kutengeneza ndani. Kupitia mwili wa Kristo na damu ya Kristo utaishi tena.
Amen.
Kama biashara imekufa itaishi tena.
Yes.
Maana hapa sio wote waliopita kuombewa magonjwa.
Yeah.
Kama ndoa imekufa itaishi tena.
Amen. Amen.
Kama uchumi umekufa utaishi tena. Kwa maana hii ni nguvu ishukayo kutoka mbinguni.
Amen.
Na ndio maana tuliamuliwa tule na kula kila itwapo leo, kwa sababu hili ni agano jipya, maana yake linashughulikia maagano ya kwanza.
Amen. Amen.
Nyosha mkono wako juu. Yes. Sema Baba, katika jina la Yesu, siku hii ya leo ni siku yangu, ni siku yangu.
Baba, katika jina la Yesu, siku ya leo ni siku yangu, ni siku yangu.
Nimekuja kwako Baba, sina mwingine wa kumwendea, siwezi kwenda ulimwenguni.
Nimekuja kwako Baba, sina mwingine wa kumtegemea, siwezi kwenda kule.
Nimekuja kwako Bwana, naomba uniponye, naomba unitendee, naomba unibadilishe historia yangu kupitia mwili wako, kupitia damu yako.
Nimekuja kwako, naomba uniponye, naomba unitendee, naomba unibadilishe historia yangu kupitia mwili wako, kupitia damu yako.
Naomba unitengeneze tena, naomba unitengeneze tena, naomba unikarabati tena.
Naomba unitengeneze tena, naomba unitengeneze tena, naomba unikarabati tena.
Ni wewe Yesu uliyesema, njooni kwangu mnaolemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
Ni wewe Yesu uliyesema, njooni kwangu mnaolemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
Leo nimebeba mizigo, nimebeba mizigo Bwana, nimebeba mizigo, naomba pumziko.
Leo nimebeba mizigo, nimebeba mizigo, nimebeba mizigo, naomba pumziko.
Nimechoka Bwana, naomba pumziko katika jina la Yesu.
Nimechoka, naomba pumziko katika jina la Yesu.
Ninatoka hapa nikiwa katika viwango vingine Bwana, ninakuamini usiyesema uongo.
Ninatoka hapa nikiwa katika viwango vingine Bwana, ninakuamini usiyesema uongo Bwana, ninakula mwili wako, ninakunywa damu yako, ninapokea uzima katika jina la Yesu.
Ninakula mwili wako, ninakunywa damu yako, ninapokea uzima katika jina la Yesu. Endelea kuomba hapo ulipo, endelea kuomba.
Shakateria mandara bakaya ripakatara manduru shiketeria manduru.
Yes. Tumia sasa, tumia kwa jina la Yesu. Uwe mzima kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu pokea uzima. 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 Saidie huyu.
Piga kwa jina la Yesu. Unavunjwa kwa moto, unavunjwa kwa moto, unavunjwa kwa moto. Haya, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Haya, ndio unatoka, ndio unatoka, ndio unatoka, ndio unatoka. Haya, unanyonga mwili, unanyonga, unatolewa, unatolewa, unatolewa. Ewe nguvu ya giza, ewe nguvu ya giza, giza, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Fire! Fire! Haya, toka, achia, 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 mwambie Mungu achia, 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 achia. Haya, achia, achia, achia. Miungu ya kidharau, miungu ya kidharau, miungu ya madharau. Haya, nalo natoka, nalo natoka, nalo natoka, nalo natoka, nalo natoka, nalo natoka. Fire! Damu ya Yesu, damu ya Yesu inena mema, damu ya Yesu inena mema, damu ya Yesu inena mema, damu ya Yesu inena mema. Haya, taraboshakata rebokota nguvu ya Roho Mtakatifu, nguvu ya Roho Mtakatifu, nguvu ya Roho Mtakatifu, nguvu ya Roho Mtakatifu. Haya, ndio naachia, ndio naachia, ndio naachia, ndio naachia kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, miguu iliyoukomboa, damu ya Yesu. Hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu, nenda kwenye ufunguo, nenda kwenye ndio, nenda kwenye ufunguo, nenda kwenye ndio, nenda kwenye ndio, mahali popote nguvu za giza zimepaa, mahali popote nguvu za giza zimepaa. Haya, nalo, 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 vifungo vilivyokaa muda mrefu, damu inaachia, damu inaachia, damu inaachia. Hiyo miungu inatoka, hiyo miungu inatoka,